Hello everyone, I'm Mercy and I know it's been a while since I did a video, but I'm back today with another video. Today we are doing Swahili tongue twisters. They're quite challenging to pronounce, so just try saying them after me. Let's get to it. Number 1. Nyama ya ng'ombe imeng'ang'ania kwenye jino nililong'oa. Beef has stuck to the tooth that I pulled out. Nyama ya ng'ombe imeng'ang'ania kwenye jino nililong'oa. Number 2. Mwali mwembamba mwenye mwanya. A slender maiden with a gap. Mwali mwembamba mwenye mwanya. Number 3 is, I find it funny. Mbuzi hali nazi kwa vile hawezi kupanda ngazi ndipo azifikie nazi. A goat can't eat coconut because it can't climb a ladder to reach the coconut. Mbuzi hali nazi kwa vile hawezi kupanda ngazi ndipo azifikie nazi. Number 4 is also quite funny, whoever came up with it. Okay. Katibu kata wa kata ya Mkata amekataa katakata kukata miti katika kata ya Mkata. Yeah. The head of Mkata Ward has forbidden to cut trees in the Mkata Ward. Katibu kata wa kata ya Mkata amekataa katakata kukata miti katika kata ya Mkata. Try pronouncing it and let me know what you think. Or rather, if you were able to read it in, to pronounce it in one go as a sentence. Number 5. Wale watu waliwali wala wali waliwali. Wale watu waliwali wala wali waliwali. Let those maidens of Liwali eat the rice of the Liwali. So wali is rice also. And there's this region called Liwali. So let those people of Liwali eat rice from Liwali. Yeah. Wale watu waliwali wala wali waliwali. Number 6. Kipi kikusikitishacho? What is bothering you? Kipi kikusikitishacho? Number 7. Wake wake wana wana wa wanawake. So his wives have children belonging to his sons. Literally translated. So wake wake wana wana wa wanawake. So this is also quite funny, or at least I think it's very funny. Malaika yalimsisimka malaika alipochomoza mbele ya malaika. So malaika has 3 meanings. It can mean an angel or a little baby. It can mean a pretty woman, or it can mean those fine hairs on our bodies. So the hair on his body arose when the angel appeared before a little child. Malaika yalimsisimka malaika alipochomoza mbele ya malaika. Another one. Mchuuzi wa mchuzi hana ujuzi wa mjusi wa juzi. The sauce maker has no knowledge of the lizard soup from yesterday. I have no idea if that makes sense in English, but that's the literal translation. Well, if you can get what I mean. Anyway, mchuuzi wa mchuzi, so the sauce maker, hana ujuzi, has no idea, wa mjusi wa juzi, no idea of the lizard soup from yesterday. This is also a funny one. Beberu wa beberu aliyepewa na beberu ananuka kibeberu. So kibeberu can mean a male goat. And yeah, so the billy goat given to him by a boa smell bad. Boa is some African farmer community, I think. At least that's what I got from the Wikipedia. So beberu wa beberu aliyepewa na beberu ananuka kibeberu. So beberu can mean a smelly person or a male goat. Beberu wa beberu aliyepewa na beberu ananuka kibeberu. So this is also a funny one.
Mzungu alihisi kizunguzungu alipozunguka na kucheza kizunguzungu. The white man felt dizzy as he walked around and played dizzily. Mzungu alihisi kizunguzungu alipozunguka na kucheza kizunguzungu. Yeah. Sita sita kusisitiza kuwa sita na sita si sita. I will not hesitate to emphasize that 6 and 6 is not 6. Sita sita kusisitiza kuwa sita na sita si sita. Magamba ya mamba si kama mamba ya samaki. Crocodile scales are not like fish scales. Magamba ya mamba si kama mamba ya samaki. This is also a funny one. Chungu chungu nzima walioingia kwenye chungu walifanya supu ikawa chungu sana. The ants that went into the pot made the soup very bitter. So chungu can mean ants or pot or bitter. And in this sentence, all three are together. So chungu chungu nzima walioingia kwenye chungu walifanya supu ikawa chungu sana. Mvuvi alivua nguo na kuzifua kabla ya kuvua samaki. The fisherman took off his clothes and washed them before catching fish. Mvuvi alivua, so mvuvi, fisherman, alivua nguo zake, removed his clothes. Mvuvi alivua nguo na kuzifua kabla ya kuvua samaki. So the fisherman took off his clothes before catching fish. Rinda la Linda limeraruka. Linda's gown is torn. So this is also quite easy, really, in comparison to the rest, to the others. Rinda la Linda limeraruka. Mpaka rangi alimfukuza paka mpaka akavuka mpaka. The painter chased the cat until it crossed the border. So border means, in this context, border has two meanings, or rather mpaka has two meanings. Either it means border or it means until. So mpaka rangi, the painter, mpaka rangi alimfukuza paka mpaka akavuka mpaka. Another one. Alikula sima kwa simu akipiga simu. He ate ugali with sardine while making a phone call. Alikula sima kwa simu akipiga simu. So simu means has two meanings here too. Also, it can mean a phone or it means a sardine. This is why alikula sima kwa simu. He had ugali with fish while akipiga simu, while making a phone call rather. This is also funny. Shangazi mwenye ngazi ana shanga za kushangaza. Shangazi mwenye ngazi ana shanga za kushangaza. Oh. The ant with the ladder has amazing beads. Well, in English it's easier. Shangazi mwenye ngazi ana shanga za kushangaza. So, the last one. Alipiga simu akipika simu walioungwa kwa simsimu. He made a phone call while he cooked sesame sardine. Alipiga simu akipika simu walioungwa kwa simsimu. Alipiga simu, he made a phone call, akipika simu while cooking sardine walioungwa kwa simsimu. In sesame. How did you like it? I hope you liked such kind of video, and please let me know and give it thumbs up if you like it. And thank you for watching. See you in the next one. Bye bye.